Nimewaita hapa, kuna mtu kati yenu atakayeongezewa mamlaka, na huyu mtu sitamchagua, ni yule atakayeniletea kafara. Kafara ni yule atakayeniletea nini?
Kafara mkuu.
Na sihitaji n'importe quel kafara, nahitaji ya kunona, yani ya mtu wa kanisa au Mkristo. Nadhani tumeelewana.
Ndio mkuu.
Karibu.
Oh, bonjour monsieur.
Bonjour.
Ah, ça va?
Karibu.
Mimi na kabisa kwa msali leo mko na changamkia kazi ya papa.
Ndio, niliona ni safishe safishe gari juu naona ilichafuka depuis jana ilikuwa yagusiwa.
Ah, okay. Okay kabisa. Sasa na mie nimekuwa natokea kule kukaja Dapse Babi. Ndio vile iko envelope aliganye ku parifuti. Ndio mimi nasema unaona sie wa Kristo hatupendake tukule makute nyeko andeora ya Biblia na katazo iko zambi. Ndio sasa tumekuwa naleta hii nani envelope muko franga njekele. Yani franga. Yes. Sasa.
Papa, uko nani na unatokea wapi?
Yes. Ah, si mijo wana unataka franga ni chama lakini mijo wanitaka manyuka kisembeketo uruka kwa matima munga manaku mbale pimfiri pimfiri banda mwa mulenge nena nyiu paka mwana we unajisaulisha umupatie muko njekele. Yes. Franga mingi sana.
Mjina yake tunasema merci.
Ah, ndio. Basi atanijua nikolege sana. Ninge kwanza hapa kwa Adabu Sebabi.
Sawa.
Yes.
Manyuka.
Manyuka kisembe. Wale na malizisha tu na paka.
Rifuti. So?
Manyuka, bikwae.
Pamale kabisa ya fresh.
Concernant sacrifice ni Aisha shaka.
Ay. Mimi natoka quelque part hapa mimi naona kavye kabisa naomba kale nikatoe sacrifice, yes.
Omwa ta wewe. Na mie lakini sharti nipate kabisa.
Maki. Ya. Maana kusema wewe hapa.
Mi siyapata.
Ah. Sibele mie ningekuwa sasa vile ningekuwa na kyako kikwe kyangu. Kama nishatoa kafara zamani.
Sasa unaona nifanyaje?
Ah, sikia nikwambie. Yes, c'est comme ça. Yes.
Voilà, même morale.
Sawa basi.
Okay.
Okay.
Bye.
Kukosa kafara. Lakini.
Oh, bonjour pasteur.
Bonjour.
En fait, nilikuwa nakutafuta papa pasteur.
Kunitafuta. Est-ce que kuko problème?
Papa pasteur. En fait, nilikuwa kutafuta sana juu uniombee papa. Umaskini unakuwa mingi na plus niko nalota mandoto bambamba. Njo nilikuwa kia kutafuta juu uniombee papa pasteur.
Bon, sunaona hivi hapa sasa nishachelewa kukanisa. Akose ningekupatia njo numero yangu ya telefone comme cela utaniita kesho ma 16h hivi. Comme cela ndakupatia njo adresse ya kanisa, utakuya nikuombee pale.
Sawa papa pasteur.
Wala si numero yangu. 09. Je crois bien que pale nimemaliza. Ok, merci beaucoup.
No, pardon papa mchungaji.
Kuko tena problème?
Ndio papa mchungaji, nilikuwa napenda kwanza uniombee basi hata maombi ya vagu mbele tukutanane kule ukanisa.
Bon. Sawa. Piga si magoti, funga macho, tuombe. Mungu Baba, katika uweza wa jina la Yesu, nakuonesha dada huyu ambaye ametatizwa na magumu kwa siku nyingi. E Mwenyezi Mungu, ninamuleta mbele zako pepo za vifungo ambavyo vinamfunga, tunaviamakia mjina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. We pumbafu we, uko unafanya nini? Nakuuliza, uko unafanya nini?
No, mimi nafanya.
Shindwa, kemewa we.
No, papa pastor, nafanya papa pastor.
We uko shetani, uko shetani nakwambia. Onaye bebako sawe, angalia macho yake, shindwa.
Na bado utanijua bien.
Allah, Allah, Allah.
Pardon frère.
Oui. Hey. Oh, nilikuwa siakuachia franka za makala.
Hapana ile gra, depuis quand ulianza pale?
Mie kuparie. Sogea hapo kwanza unielezee. Mie kuparie? Mbona mimi sikukomprendre?
No, hivi kitu ulitoka hapa saa hii, kunakuya mtu anakia nyachia envelope ya makuta. Anasema ki kaka yako alikula franga kupare, anasaudika kwenda wewe ile makuta, njoo akaona yeye ni mtu wa roho mwema ailete.
Mie na Paris Foods. Ni mtu gani ule? Alikwambia sasa ni nani?
Ananiambia jina moja hivi, si comprendre, ngoja nikuletea envelope yenyewe uione.
Niletee kwanza tuone. Mie Paris Foot. Depuis wakati gani mie na Paris Foot vraiment? Hapana.
Njoo mtu alikuachia ile.
Franka apata hivi. Asizi zilitokea wapi?
Sio sasa ulikula zile gra ukashindwa enda retire.
Eh, hapana. Basi mie ndaenda ku Paris Foot tu namna gani vraiment?
Lakini na wewe gra uko apatisha kanisa haya. Unapatisha kanisa haya gra. Kama pastor anaweza pari.
Mie niko nakuelezea bibi yako asema mimi sibijue vraiment habari za hii franka mimi sizijue, hakukwambia hata na jina yake.
Alisema jina Messi kumbuka.
Sasa kamata uenda uziweke mutiroire ya nyuma ya shamba yangu. Uziweke ndani komsela mwenye nazo ata saa ataonekana njo tutajua ngisi ya kufanya.
Mmoja nitakamata za makali.
Za makala utazitwala mule ae, hapana, zile uziweke tu. Ha? Usiende twala kuzile makala.
Sasa merci bon voyage.
D'accord. Bien na Paris Foot. Hey, vraiment hapa. Lakini je nini munaniita hapa? Mie siwe problem yangu ni nini? Problem yangu ni nini lakini?
Na kama ulipatiliwa zile makuta,
Yes.
ni kusema tuna haja ya maisha yako.
Uko kafara yangu wewe.
Na kama ulipatiliwa zile makuta, ndizo zitasaidia familia yako baada ya kifo chako.
Gani? Mon frère, mimi nalota vya mubaya sana. Mimi nalota vya mubaya. Oh. Vya bachawi mon cher, vya bachawi. Zile franka ziko wapi?
Nilisikia mule mtirari mwenye ambia nisitie.
Bachawi bako anitafuta, bako anitafuta. Mon cher, asa zile franka vraiment ni za maisha yangu. Ah? Asa ah. Ah. Ngoja kwanza nitwale kipindi nio. Ziko wapi?
Nilisikia mtirari.
Mutirwara. Ona. Usikuse yako na tena 100 francs. Na usitumikishe kwa hata make na ze utapasha ze unapasha remplacer. Parce que ni bachawi njo wenye zile ni franka za bachawi bananiambia hivi. Mimi navipata mundoto mumaoni, Mungu ananionyesha hivyo mundoto. Unaona ananiambia nini? Aseme zile franka njo za kuachia familia yangu wakati mimi bataniua.
Hey!
Ah, hapana. Hapana kabisa. Hapana.
Niende zitupa.
Ngoja kuzitupa haya. Hapana kuzitupa. Plutôt uziweke njo uziweke mzuri. Zile tutazichoma. Tutazichoma njo zile. Chunga kwanza niombe. Nisaidie kwa maombi. Mungu Baba, katika uwezo wa jina la Yesu. Tunalia asante jina lako kwa kuwa ni Mungu na wewe ni mwema. Endelea kutusaidia Baba. Utushindie nguvu za mwovu ibilisi.
Zote za wachawi
Hizi nguvu za wachawi ambazo zinatuzunguka, hizi nguvu za wachawi ambazo zinazotuwinda, tunaziamakia jina la Yesu Kristo.
shusha.
Mungu Baba, uendelee kutuongezea nguvu.
Shusha
Tunaomba nguvu mpya, uendelee kuwa pamoja nasi.
vunja nguvu zote za wachawi.
Oh Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Shusha uwezo wako. Walinzi kutoka mbinguni washuke ndani, wamlinde kaka yangu, wanilinde mimi pamoja na familia nzima katika jina la Yesu Kristo.
Oh Baba, kwa pamoja nasi.
Ulale tu, ulale kwanza.
Ndio, mimi najua kama Mungu atatusaidia. Okay. Sawa basi. Kule mshamba yako ujilinde na wewe, ujikaze Biblia isitoke pembeni yako. Haya. Oh.
Ulale na amani ya Yesu.
Asante sana. Tena wewe. Tena wewe. Sasa acha nikwambie kama leo ndio mwisho yako. Leo ndio mwisho wako nakwambia. Unataka jua kama Mungu ni mkubwa. Wewe unajileta. Nilikuona mundoto na sasa wewe unafika kwangu. Sasa acha nikwambie, nataka kukuteketeza sasa hii. Shindwa, potea kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru nguvu za Mungu zikuchome kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwambia nataka kukuteketeza sasa hii. Unapotea. Kama nimekuonesha, hapana kuwa nacheza na Mungu wewe.
Hey! Muko watu ya aina gani? Chance! Manyuka! Muko watu wa aina gani? Vyenye niliwatuma viko wapi?
Kikweli mkuu, nilishajaribu yangu yote, mimi nashindwa.
Kweli mkuu, ukweli mimi nimepata kafara, lakini Nguvu za kuwa ile bata kuinyonga nyonga, eh? Ile nguvu kabisa mimi nikosa mkuu. Eh? Ndio nilikuwa napendelea unipe nguvu kali kabisa kunyonga nyonga ile bata kufinya finya. Eh? Yes.
Bata ndo nilikutuma.
Ah.
Uko na akili kweli?
Haiko ile bata unawazia mkuu. Sio ile bata unawazia. Naomba unipe tu nguvu kabisa ni nyonge nyonge. Nguvu kali sana kabisa. Eh?
Mwenye iko na lazima ya nguvu.
Yes.
Alete kwanza vyenye niliwatuma.
Hiyo mkuu.
Na nawapa siku 2 tu. Mkuwe mshaniletea kafara. Na siku 2 ikipita,
Yes.
na wageuza makuku. Nadhani tumeelewana.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Mpotee mbele yangu. Mpotee!
Utakekeni kamata kamata hivi, eh? Unanijua?
Je m'excuse. En fait, moi c'est John. Kama unasikiaka Basalima Bashali, Jacques Basali ni bandugu wangu. Mais sasa nimekuona tu. Sijui jina lako nani we?
Oh, moi c'est 15.
Ah, chance, kwa jina bien. Au fait, nilikuwa naikalia pale. Mais sana kuona tu nakia jikuta ke mamangu alinidanganyaka. Mimi nilikuwa nadhania tu mamangu njoo akiana mwi dunia yote. Mimi sasa nimekia kuona nasikia muroho na comprendre nini njo inaachia vita ishe Mkongo. Sinon, mimi nisha kupenda.
C'est la première fois kuniona, eh? Utaniambia nampenda yeye ndio siku ya kwanza unaniona, eh? Ndio mapenzi ya yeye ile yenyewe unaona mtu tu la mimi ni juu na unampenda.
Bon.
Uriki unaona mimi nilikia fani hapa.
Okay. En fait, mimi singechunga ikwe deuxième fois wala troisième fois juu nikupende. Nimekubatisha saa hii il faut na nikupende tu. Unaona mapenzi inakuwa na maongezi. Donc mapenzi bila maongezi ni machozi. Njo nilipenda tukamate hata siku ingine, labda kesho tuone kinzi tutaikala tena tuongee vya mingi juu hapa ilikuwa kwanza tu wa kwanza kinzi ulisema. Eh?
Oh.
Sijue kama utaweza nisaidia na numero yako ya telefone.
Oh, mimi sina telefone.
Oh la la. Tutafai sasa.
Oh. Basi vers 16h tukutanane basi hapa. Juu nikiwa kamata nikupeleke kwa nyumba.
Sa unaniinvite kwa nyumba ya wakati hauna telefoni, tutapatana naye.
Okay. Nitakukutana hapa basi vers 16h juu nikupeleke kwa nyumba.
Akili ya mzuri ile, maana ndajitayarisha kesho. Shoferi wangu ilikuwa nimprepare kesho ile maseze tukue na tuisha kuwa hapa.
Okay.
Okay, merci.
Nani? Mimi ndio sacrifice hapana? Mimi siko sacrifice.
Unafanya vizuri.
Mkuu.
Njo vitu gani hivi unaniletea? Unaniletea mtu mwenye ashaoza. Unaniletea mulavi. Niko na lazima njo ya Mkristo.
Mbona mnamtosha mkanisa mkuu?
Hapana, mimi sikuwa mkanisa, ananitosha munganda.
Leo magharibi utaadhibiwa. Chance!
Mkuu.
Utaadhibiwa.
Mimi nirudie.
We! Nani alikuambia ukiingia hapa unarudi? Wewe utakuwa njo kiti changu. Kiti changu.
Kisha sitarudiaga maki kwangu.
Frère mwana rudia sai.
Bon, au fait, leo kazi zilikuwa za kidogo ku bureau, njo nimesema nipige kwanza so hapa kunyumba. Biblia yangu iko wapi?
Bibi.
Eh.
Si. Iko tu pale kwenye unaitia.
Niletea hayo mule. Leta kwanza Biblia yangu mule.
Joy.
Okay. Twala hayo. Twala hayo uende uitupe ku toilette. Mi nasema twala ile Bible uende uitupe ku toilette. Uko unanisikia au?
Unakufa nini? Tutupe Biblia.
Eske umenisikia kwanza?
Neno la Mungu gra.
Ku bureau bameniletea mabible za mingi. Sasa ile ishazeeka, twala yo uende uitupe.
Atupashe tupa kia zamani juu tunapata vya mupya.
Tunaanza bishana mie na we. Unajua kaniko kakako na mimi nakuweka mwi nyumba. Nakwambia twala Biblia uende utupe.
Hii inaweza saidia Wakristo wengine.
Nakwambia twala Biblia uende utupe. Jua kama niko kakako.
Sawa.
Unasikia?
Sawa basi.
Kwa souple.